Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Japo virusi vya korona vyaonekana kupungua sehemu za mijini nchini Brazil, hofu ya tanda vijijini ambapo wengi husafiri kutoka maeneo tofauti. Viongozi mbalimbali na maelfu ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamejitokeza katika uwanja wa Taifa kutoa heshima zao za mwisho kwa rais mstaafu wa awamu ya tatu wa nchi hiyo, Benjamin William Mkapa. Mama na mwana waanzisha majarida ya kuwatukuza na kuwapa jukwaa watoto weusi hapo Uingereza yaitwayo Cocoa, ambayo pia yanawafunza wengine utamaduni wa watu weusi. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Wiki iliyopita Brazil ilishuhudia wiki mbaya zaidi ya maambukizi na vifo kutokana na COVID-19. Lakini japo hali inapungua katika miji mikubwa ya Brazil kama Sao Paulo, wasiwasi sasa ni miji midogo yenye huduma za afya ambazo bado ni duni. Hofu ni kuwa Brazil, ambayo ndiyo nchi kubwa zaidi katika eneo hilo, itaelemewa kudhibiti kuenea kwa virusi katika maeneo ya vijijini ambapo watu wanasafiri masafa marefu kutoka mji mmoja hadi mwingine. Esther Kahumbi anaarifu zaidi.
Ni virusi vinavyosambaa na kufikia hata maeneo yaliyokuwa na wakati tosha wa kuvidhibiti. Wao pia sasa wanajikuta hawakujiandaa vilivyo. Nyumba za kuwatunza wazee zimeathirika pakubwa na COVID-19 katika majuma kadhaa yamepita, lakini nyumba hii inajitahidi vilivyo isiwe sehemu ya takwimu. Wamelazimika kuwa wabunifu katika kuhakikisha wakazi wake wanafanya mazoezi na hawajakutwa na maambukizi yoyote.
É muito preocupante.
Ndiyo, hali ni ya wasiwasi sana. Huu umekuwa ndio mwezi mbaya zaidi tangu janga litufikie hapa Kampina. Kwa hivyo tunahakikisha tumejitenga vilivyo. Lakini inachosha, inafika wakati ambapo hatuwezi kuruhusu virusi hivi kutuelemea. Ni hali ngumu tunayoshuhudia sasa.
Hali imekuwa mbaya kiasi kwamba maduka yaliyokuwa yameanza kufungua yamefungwa tena, na wiki hii watafungua tena, kuonyesha tu namna hali inavyobadilika kwa haraka hapa. Kila kitanda katika chumba hiki cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya umma kina mgonjwa, na Daktari Marta amechoka. Lini hali itarejea kuwa ya kawaida? Lakini kila siku wagonjwa wanawasili hapa wakiwa katika hali mahututi.
As pessoas não têm a aceitação ou eles estão na parte da negação da doença.
Jana watu walikuja hapa wakiwa hawaamini. Ni wakati tu wanapokuwa hawawezi kuvuta pumzi ndio wanaanza kuamini kuwa ni kweli.
É só na hora que eles começam a ter a parte respiratória acometida é que as pessoas começam a acreditar que aquilo é de verdade.
Na inasikitisha kuona watu wakikosa pumzi, inasikitisha.
E aí é muito triste a gente ver as pessoas.
Hapo ndipo anaanza kuomba, daktari, tafadhali okoa maisha yangu.
Fabio anakiri kuwa familia yake ilikuwa na mawazo sawa kabla ya baba yake Salvatore kufariki dunia mwezi jana. Ndugu zake wanane walikutwa na virusi vya korona. Baba yake alikuwa shujaa wake, anasema. Familia yenye asili ya Italia walikuwa wapenzi wa kahawa.
Pegou todo mundo de surpresa e até o time das coisas, que a gente usa a expressão a ficha cair, demorou um tempo, né?
Ilimshangaza kila mtu, ilikuwa ghafla, juma moja tu na tukawa tunaulizana, baba yetu yuko wapi? Nini kilitokea?
De uma semana para cá, cadê o nosso pai?
Alienda hospitali bila magonjwa mengine na wala hakurudi nyumbani.
Né? O que que aconteceu? Ele entrou no hospital sem nenhuma doença pré-existente e não voltou, né?
Ugonjwa huu unachukua watu ambao ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku, sehemu ya historia.
Então a gente está muito triste, muito abalado.
Katika nyumba ya wazee wanafahamu kuhusu ugonjwa huu unaowaua watu kimya kimya, na wanasuluhu kwa ndugu ambao wanatamani kuwakumbatia familia zao. Elsa hajawakumbatia wanao kwa miezi 4 sasa.
Oh, nilijihisi vizuri sana. Imekuwa muda mrefu, siwezi nikamgusa, kumkumbatia, hata siwezi mkaribia.
Raia wa Brazil wanapendelea kukumbatiana ushirika huu, na hata wafanyikazi hapa wanachukua nafasi hii wakati wawezapo. Esther Kahumbi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa Hispania Pedro Sanchez amekosoa vikali uamuzi wa Uingereza wa kuweka sheria ya kukaa karantini siku 14 kwa yoyote anayetoka nchini mwake. Amesema watalii kutoka Uingereza wako salama zaidi kutokana na virusi vya korona katika miji mingi Hispania kuliko walipokuwa kwao Uingereza. Lakini serikali ya Uingereza imesema ilibidi wachukue maamuzi kulingana na misingi ya nchi nzima. Uamuzi huo wa karantini umetikisa sekta ya utalii wa Hispania kwa kiwango kikubwa. Jopo la kujitegemea limesema halijapata ushahidi wowote wa kumkuta na makosa rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB Akinwumi Adesina. Bwana Adesina alituhumiwa kwa kuwa na upendeleo wa kuwapa marafiki mikataba na kuteua ndugu katika nafasi nyeti kwenye benki hiyo. Matokeo ya uchunguzi huu yanamruhusu Adesina kugombea tena nafasi yake hiyo mwezi ujao. Wanasayansi huko Australia wamesema takriban wanyama bilioni 3 waliuawa au kuhama makazi yao kutokana na moto wa msituni ulioathiri pakubwa nchi hiyo wakati wa msimu wa joto mwaka jana. Utafiti huo uliohusisha vyuo vikuu kadhaa Australia umesema ulikuwa ni janga la moto mbaya sana kuwahi kutokea katika zama hizi na huenda ilisababisha baadhi ya wanyama kutoweka. Mamilioni ya mamalia na ndege na mabilioni ya reptilia wameathirika pia. Maelfu ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam na viunga vyake leo hii wamejitokeza katika uwanja wa Taifa kutoa heshima zao za mwisho kwa rais mstaafu wa awamu ya tatu wa nchi hiyo Benjamin Mkapa. Mwili wa marehemu Mkapa tayari umewasili katika kijiji cha Lupaso mkoani Mtwara, kusini mwa Tanzania kwa ajili ya kuzikwa hapo kesho. Mzee Mkapa aliyefariki usiku wa kuamkia Ijumaa wiki iliyopita kutokana na mshtuko wa moyo ni rais wa kwanza wa nchi hiyo kuingia madarakani kupitia uchaguzi wa vyama vingi. Mwandishi wetu David Nkya amehudhuria tukio hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Uwanja ukiwa umefurika Watanzania waliotaka kumwona hayati Benjamin Mkapa kwa mara ya mwisho, nyuso zao zikiwa na simanzi kubwa. Rais wa Tanzania John Magufuli akiwaongoza kuuaga mwili wa Mkapa kwa kile alichosema, kama sio Mkapa hata yeye mwenyewe yaani Magufuli asingelikuwa rais wa Tanzania.
Kama ambavyo nimekuwa nikisema mara nyingi, bila Mzee Mkapa huenda mimi nisingekuwa hapa nilipo. Itoshe tu kusema Mzee Mkapa ni shujaa wangu na ni mtu muhimu sana katika historia ya maisha yangu.
Mchango wa Rais Mkapa ulikuwa mkubwa kwa Afrika, hususan Afrika Mashariki, akijihusisha zaidi kutatua migogoro ya nchi mbalimbali kama Kenya na Burundi. Ibada ya kumwaga Rais mstaafu Mkapa imehudhuriwa na mabalozi wa nchi mbalimbali hapa Tanzania, na wakati huo huo nchi zote za Afrika Mashariki zikiwa zimetangaza siku tatu za maombolezo. Miongoni mwa walioziwakilisha nchi zao ni Waziri Mkuu wa Burundi, Jenerali Alain Bunyoni, anayesema Burundi imepoteza rafiki wa kweli.
Kwa niaba ya rais wetu na kwa niaba ya Warundi wote, salamu za rambirambi kwa msiba mkuu ambao Tanzania imepata.
Hata hivyo, Kenya ambaye ni rafiki wa karibu wa Tanzania ilimtuma mwakilishi wake, lakini kutokana na hali mbaya ya hewa, ndege aliyokuwa anasafiria ilibidi kukatiza safari na kurejea baada ya kufika eneo la Monduli, Tanzania.
Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunategemea ujio wa mjumbe maalum wa Rais wa Kenya, Mheshimiwa Samuel Pagison ambaye ni mkuu wa walio wengi katika bunge la Senate. Tumepata taarifa muda mfupi uliopita ndege yake imelazimika kurejea Kenya alipofika maeneo ya Monduli.
Rais Mkapa anatajwa kuinua uchumi wa Tanzania na kufungua milango kwa wawekezaji zaidi wa kimataifa pamoja na kuanzisha sera ya ubinafsishaji. Wananchi watamkumbuka vipi?
Nchi yetu ilipokuwa wakati anaipokea kutoka kwa Mwinyi mpaka yeye kuja kuingia, tulikuwa katika hali isiyo nzuri kabisa. Ameielezea vizuri sera yake ya ubinafsishaji. Ukisoma kitabu chake unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo kuna vitu wakati wa nyuma tulikuwa tuvielewi, lakini leo sasa tunavielewa. Si hilo tu, ni rais wa kwanza ambaye ametusaidia, ameweka misingi ya kutuleta kwenye uchumi wa kati. Leo tukiona tuko kwenye dalili za kuwa kwenye uchumi wa kati, Alianza yeye.
Naamini changamoto imekuwepo kubwa, na kama tukiangalia hali inayokwenda nayo sasa hivi ya uchaguzi, wengi waliojitokeza ni vijana, na wamejitokeza watu wengi sana sana kugombania nafasi mbalimbali, wakijiamini kwamba wanaweza kuyafanya yale ambayo wameyapokea kutoka kwa viongozi wa juu.
Benjamin William Mkapa alizaliwa Novemba 12, 1938 na kuingia madarakani mwaka 1995 akitawala kwa mihula miwili mpaka mwaka 2005 akiwa rais wa tatu wa taifa hilo, na anatajwa kwamba alikuwa na uwezo mkubwa wa kuibua viongozi vijana akiwemo rais wa sasa John Magufuli. Na katika kumkumbuka Rais Magufuli amebadilisha rasmi jina la uwanja wa Taifa na kuitwa Uwanja wa Mkapa ambao ulijengwa wakati wa utawala wake. Na shughuli ya kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Benjamin William Mkapa imekamilika, na sasa mwili huu unachukuliwa na kupelekwa katika kijiji cha Lupaso huko mkoani Mtwara, kusini mwa Tanzania, kwa ajili ya shughuli ya mazishi ambayo itafanyika hapo kesho. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni David Nkya, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Na sasa tuelekee nchini Uganda ambapo rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni ameteuliwa rasmi na chama chake National Resistance Movement, yani NRM, kuwa mgombea wa urais katika uchaguzi mkuu wa nchi hiyo mwaka ujao. Ugombea wake utahitaji kupitishwa na tume ya uchaguzi ya nchi hiyo mwezi Novemba. Kama atagombea na kushinda, Rais Museveni ambaye amekuwa madarakani kwa miaka 34 ataendelea kuwa madarakani kwa miaka mingine mitano. Awali nilizungumza na mwandishi wa Kampala Ali Mutasa kutuchambulia zaidi.
Kutoka kwa Museveni binafsi hakuna kipya cha kutarajia isipokuwa mambo kuendelea kama alivyo. Mti anao, anatembea nao. Kwa hivyo hakuna kipya kwa Museveni, lakini kwa upande wa upinzani labda kuna mapya yanazuka, na hiyo inategemea watu gani watachaguliwa ili kugombania urais dhidi ya Museveni.
Bobi Wine kama tunavyomjua anasikika na amesajili chama chake hivi karibuni. Unadhani anaweza kuleta ushindani wa nguvu kwa Rais Museveni katika uchaguzi ujao?
Hicho chama chake National United Platform NUP, kwa hakika si kipya, lakini ndio chama ambacho amechagua kujiunga nacho na ishara ya mwavuli ya chama hicho. Lakini sidhani kwamba kama mgombea halisi wa urais ataweza kumshinda Museveni, kwa sababu yeye ni kijana mpya na yani katika mrengo nani wa siasa. Pia wale ambao wamemzunguka ni vijana ambao hawana umahiri wa katika mambo ya siasa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo itakuwa vigumu sana kuweza kumshinda Museveni ambaye anaijua nchi juu chini chini juu, na mipango yote ya uendeshaji sio tu wa uchaguzi lakini pia serikali iko mikononi mwa Museveni.
Lakini Ali, tunakosea kusema kwamba wapiga kura wengi ni vijana, kwa hiyo hiyo peke yake inaweza ikawa na mvuto kwa Bobi Wine. Na kwa sababu tu unasema labda hazijui siasa, lakini tumeshuhudia nchi nyingi ambazo mtu hajawa mwanasiasa lakini anaingia na anafanya mambo mazuri.
Kwa hapa Uganda, ijapokuwa vijana kweli ni wengi ukitazama, yani idadi ya raia wa Uganda vijana wana asilimia kubwa sana, lakini usisahau kwamba hao vijana pia wamegawika kwa matabaka, wamegawika kwa maeneo, wamegawika kwa makabila, na wote wana njia ya kuchagua. Na hilo ni jambo ambalo halitomfanya Bobi Wine, kwa sababu kijana ataweza kushinda. Kweli katika miji, hasa miji mikubwa mikubwa hii, labda atapata wingi wa kura huko, lakini walio wengi asilimia 80 hivi wanakaa vijijini, na hao watu wa vijijini ndio wanaamua nani anakuwa rais wa nchi hii, na Museveni watu wa vijijini kaweka mkononi. Isitoshe, vyama vingine vya upinzani havikubaliani na Kyagulanyi, Robert Kyagulanyi, yani Bobi Wine. Kwa mfano chama cha FDC hakikubaliani na Kyagulanyi, chama cha DP hakikubaliani na hao watavuta kura upande wao, na juu ya hayo itategemea mgombea wa FDC ambacho ndio chama kubwa zaidi cha upinzani hivi sasa kitamweka nani. Inafikiriwa kwamba Meya mkuu wa Kampala, Lord Mayor au maarufu kama Mulodi, Erias Lukwago, huenda akawa ndio mgombea, na akiwa kwa mgombea atavuta kura, na yeye pia katika upande wa ujana atavuta kura, na yeye kabobea katika siasa kuliko huyo Kyagulanyi. Kwa hivyo atavuta kura upande wake, na hilo jambo sababu ya upinzani haujashikamana, unavuta kura, kila mmoja anavuta upande wake, na kwa njia hiyo Museveni ataweza kuingia. Bila shaka katika chama tawala NRM kuna watu ambao wana nia ya kuweza kupigania urais au uwezo wa kufanya hivyo, lakini kama alifanya Amama Mbabazi uchaguzi uliopita, ni lazima utoke kwenye NRM ndio uweze kusimama dhidi ya Museveni. Wako vijana, wako watu wazima, lakini hawawezi kupambana na Museveni, almuradi yeye anataka kuendelea kuwa mgombea wa urais wa chama hicho.
Ni Ali Mutasa huyo akiwa jijini Kampala nchini Uganda. Ni mwandishi wetu na vile vile mchambuzi wa uchumi na siasa za Uganda. Mahakama moja nchini Malaysia imemhukumu aliyekuwa waziri mkuu wa zamani wa nchi hiyo kifungo cha hadi miaka 12 gerezani. Alipatikana na hatia ya makosa 7 akihusishwa na sakata la ufisadi wa mabilioni ya madola inayojulikana kama 1MDB. Waendesha mashtaka wanasema zaidi ya dola bilioni 1 ziliishia kwenye akaunti yake binafsi. Bwana Najib anakanusha kuhusika na kashfa hiyo na kusema kuwa atakata rufaa. Waziri Khamsin na taarifa hiyo.
Najib Razak amefanya safari hii ya kuja Mahakama Kuu mara kadhaa katika kipindi cha zaidi ya miaka miwili sasa, tangu aliposhindwa kwenye uchaguzi mkuu, tukio lililomwondolea kinga ya kutoshtakiwa. Wakati wote alikuwa na matumaini kuwa atapata hukumu inayoegemea upande wake, kwamba mahakama haitomtia hatiani mwanasiasa ambaye bado ana ushawishi mkubwa. Hakufanikiwa. Wakati akitoa hukumu hiyo kwa makosa yote 7, Jaji Muhammad Nazlan alisema upande wa utetezi ulishindwa kupinga hoja za upande wa mashtaka. Maelezo ya Bwana Najib kuwa dola milioni 10 zilizotumwa kwenye akaunti yake binafsi zilitoka kwa mwanamfalme wa Saudia hayakuridhisha. Kwamba akiwa waziri mkuu na waziri wa fedha pia hawezi kusema kwamba hakuwa na mamlaka juu ya mfuko wa serikali wa uwekezaji. Ni kufedheheka kisiasa kwa mtu ambaye wakati mmoja alikuwa kwenye nafasi ya juu nchini Malaysia na kuonekana kama asiyetingisika hata wakati wa sakata la ufisadi wa fedha lilipomzunguka. Kudhihirisha hasira zao kwa uongozi wake, raia wa Malaysia walipiga kura na kumwondoa madarakani Bwana Najib miaka miwili iliyopita, hasa baada ya ubadhirifu wa fedha katika shirika la serikali la 1MDB. Aliondolewa madarakani yeye na chama chake kililotawala Malaysia kwa muda wa miaka 60. Akionekana kutokuwa na wasiwasi, Bwana Najib bado anaungwa mkono na makabila mengi ya asili nchini Malaysia na wafuasi wa chama chake. Lakini kwa hukumu hii ya kihistoria ya kwanza kwa kiongozi wa ngazi za juu, maisha yake ya muda mrefu katika siasa huenda yakawa yamefikia ukingoni. Wazir Khamsin, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Faith mwenye umri wa miaka 6 na mama yake Selina wameanzisha majarida mapya kuwatukuza watoto weusi wa hapo Uingereza. Fikra hii ilianza pale Faith alipokuwa akitafuta majarida ya kusoma ikiwa ni sehemu ya mafunzo ya kupata nyumbani wakati watu walipokuwa wakitakiwa wasalie nyumbani. Majarida yao yanaitwa Cocoa Girl na Cocoa Boy. Lengo ni kuwapa sauti watoto weusi na pia kuwafunza wengine utamaduni wa watu weusi. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Hujambo, jina langu ni Faith na mimi ni mhariri wa Coco Girl. Faith ana umri wa miaka 6 tu na yeye ni mmoja wa wahariri wa jarida la kwanza linalohusu wasichana wenye asili ya Afrika. Wakati watu walipokuwa wakitakiwa wabaki nyumbani, mama yake alikwenda madukani kumtafutia binti yake majarida ya kusoma, na hapo ndipo akagundua kuwa kuna pengo katika soko.
We decided to do a magazine which reflected her and other girls like her.
Tukaamua kuanzisha jarida ambalo litamwakilisha yeye na wasichana wengine kama yeye.
There's a few mothers that have bought this magazine as a surprise for their daughter, never seen a black girl on the front of a cover before.
Akina mama wengi walilinunua jarida hili kuwapa binti zao kwa kushtukizia.
Watu maarufu katika ulimwengu wa biashara majarida wamekuwa wakifahamu matatizo juu ya kuwasilisha mchanganyiko wa jamii tofauti tofauti.
I think genuine diversity is
Kujumuisha jamii zetu kwa dhati ni kuzingatia utamaduni na hakika kuitumia fursa hii kuangalia ubora wa kazi tunayofanya, kuangalia wafanyikazi wetu na kujifunza kutokana na baadhi yaliyotokea wiki chache zilizopita kufuatia harakati za Black Lives Matter.
Baada ya kifo cha kusikitisha cha George Floyd nchini Marekani, ilionekana kana kwamba jarida halitaweza kuzinduliwa.
I didn't think that I could launch a magazine which told black children that they could be anything they want to be when we had seen such a sad death.
Sikufikiria kama nitazindua jarida ambalo linawaambia wasichana wanaweza kuwa chochote wanachotaka kuwa, wakati tukiona kifo cha kusikitisha kama kile.
A lot of people were asking, what can we do to support the black community?
Watu wengi walikuwa wakiniuliza, tufanye nini ili kusaidia jamii ya watu weusi?
And the response was amazing.
Jibu lilikuwa la kushangaza.
There was one time where the magazine was selling 1,000 a day.
Kuna wakati mmoja tulikuwa tukiuza nakala 1,000 kwa siku.
I was somebody that had been trying so hard to get into publishing from such a young age.
Tangu ujana wangu nimekuwa nikijaribu sana kuingia fani ya uchapishaji. Niliacha kwa sababu kulikuwa na pingamizi kubwa nisiloliweza.
I left the industry because there was always that glass ceiling that I couldn't get through.
Sasa nina furaha na ninajivunia.
I'm really, really happy and proud.
The fact that Selina has
Kwa vile Selina ameanzisha jarida ambalo watoto wa miaka 6 au 7 wanasoma, ni kitu kizuri. Tuna wasiwasi kwamba ikiwa hatutaangalia jinsi mchanganyiko wa jamii ulivyo kwa ajili ya kizazi kijacho, inamaanisha kuwa watoto wa miaka 6 au 7 hawataweza kusoma majarida kwa sababu inakuwa hayana maana yoyote kwao.
I knew she was struggling with what she looked like.
Nilijua alikuwa akipata shida kuhusu jinsi alivyo.
This journey that she's gone on to love her hair, to love her skin tone, to love everything about herself is the most amazing thing that's happened.
Safari hii itamfanya kupenda nywele zake, rangi yake, ngozi yake na kila kitu kinachomhusu. Ni kitu cha ajabu kimetokea.
Me. If you're out there, friends, I want to say hi.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Wiki iliyopita Brazil ilishuhudia wiki mbaya zaidi ya maambukizi na vifo kutokana na COVID-19. Lakini japo hali inapungua katika miji mikubwa ya Brazil, wasiwasi sasa ni miji midogo yenye huduma za afya ambazo bado ni duni. Maelfu ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam na viunga vyake leo hii wamejitokeza katika uwanja wa Taifa kutoa heshima zao za mwisho kwa rais mstaafu wa awamu ya tatu wa nchi hiyo Benjamin Mkapa. Marehemu Mkapa atazikwa kesho kijijini kwake Lupaso, kusini mwa Tanzania. Alifariki kwa mshtuko wa moyo, familia yake imesema. Na hatimaye mwokoaji sasa akawa yeye ndo wa kuokolewa baada ya mbwa aina ya St Bernard alipotakiwa kusaidiwa kutoka milima mikubwa ya England. Daisy mwenye umri wa miaka 4 alizimia alipokuwa akishuka kwenye mlima mkubwa zaidi hapa England uitwao Scafell Pike. Kwa hiyo timu ya waokoaji 16 wakaja kumsaidia, wakambeba na kumrejesha chini kwa machela. Mbwa huyo mwenye kilo 55 sasa amepona kabisa akiwa nyumbani. Aina hiyo ya mbwa ya St Bernard walikuzwa mahsusi kuokoa watu kwenye milima ya Italia na Uswizi, lakini kama ulivyoona sasa yeye ndo akaokolewa. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.